Jamii. Tumekuwa tukishuhudia migomo mara nyingi ikitokea hapa nchini kwetu, ambapo mara nyingi wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu wamekuwa wakiingia katika migomo, hali ambayo inawapelekea wengine kufukuzwa kabisa chuo, wengine kusimamishwa na kupelekea utaratibu ama mtiririko wao wa kimasomo kuweza kuyumba. Lakini pia chama cha walimu nchini Tanzania pia kwa mara kadhaa pia kimewahi kufanya migomo kikiwa kinaishinikiza serikali kuweza kuwalipa madai yao ambayo wamekuwa wakiyahitaji. Hali kadhalika tumeona pia mgomo wa wafanyabiashara ambao pia umeweza kuitikisa nchi na kuweza kusababisha hali ya sintofahamu kwa kusimamisha shughuli zote za kimaendeleo. Na mgomo wa juzi hivi ambapo madereva wa mabasi waliweza kugoma kwa kile ambacho pia ilikuwa ni kwa lengo la kuishinikiza serikali kufanya kile ambacho wao walikuwa wakifikiri ni sahihi kwa wao kufanyiwa kwa wakati huo. Na huko nchini Kenya pia tuliona kina mama pia waliwahi kuingia katika migomo. Migomo imeonekana kuwa kitu ambacho ndicho hasa baada ya kufanya mgomo unaweza ukapatiwa kile unachokihitaji. Ni kwa nini hali hiyo inajitokea? Leo katika Morning Trumpet tumeweza kuwa naye Bwana Abdul Karim Atiki. Huyu ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisiasa. Karibu sana Bwana Abdul Karim.
Asante Irene, asante sana.
Habari za Jumapili?
Nzuri tu, habari za kazi?
Kazi salama kabisa, Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri. Nimeweza kufanya uchambuzi huu mchache. Walimu wanagoma mara nyingi, wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu wanagoma, wafanyabiashara na kadhalika. Na migomo yote, hakuna mgomo ambao ni mzuri. Kila mgomo unaleta athari kwa upande mmoja. Ni kwa nini migomo?
Migomo ina historia, ni kitu ambacho kina asili kwamba watu wanapokuwa wanaona labda hawatendewi haki au watu wanapokuwa labda wanaona wanadhulumiwa, kwa hiyo wanatafuta namna ambayo ya kupata haki zao. Kwa hiyo migomo haikuanza leo. Migomo ilianza hata kipindi cha Nabii Musa, wakati Waisraeli wanafanyishwa kazi kujenga mapiramidi yale, wakifanyishwa kazi bila, ilikuwa forced labor, wakilazimishwa na utawala wa Farao. Nabii Musa alikuwa kama ndio labor union, alikuwa activist au alikuwa kiongozi, kama tuseme kiongozi wao wa kudai haki zao. Kwa sasa hivi tunaweza kuwaita kama viongozi wa wafanyakazi au wa trade unions hizi. Kwa hiyo ikawa kama hivyo kisa cha Nabii Musa, wakatoroka na mapiramidi yaliyojengwa mpaka leo yapo, yalokuwa nusu yamebaki. Kwa hiyo kuna dhana tu ya kwamba labda wale wanaogoma wanakuwa wamekiuka taratibu fulani, lakini migomo ni haki ya binadamu. Mgomo mradi utafuata taratibu na kanuni, mgomo unaruhusiwa. Tumeona hata Ulaya hivi karibuni wafanyakazi wa sekta ya mambo ya anga waligoma, ikaharibika kabisa mfumo wa usafiri wa Ulaya, kwa sababu kule Ufaransa wafanyakazi wa viwanja vya ndege warusha ndege yao. Kwa hiyo migomo ni sehemu ya watu kuweza kupata haki zao kutoka kwa taasisi zilizoajiri ama kutoka kwa taasisi zinazosimamia taratibu na mipango yao kihaki kabisa. Kwa hiyo wanafunzi wana haki ya kugoma, wafanyakazi wana haki ya kugoma, walimu wana haki ya kugoma, lakini migomo imepangiwa kanuni na taratibu zake kusudi zisiweze kuathiri sekta nyingine. Na mara chache migomo huwa inatokezea vurugu kama hizo zilizotokezea hapo Ubungo, marisasi yakapigwa, mabomu ya machozi. Migomo inaweza kutokezea bila ya watu kuumizana. Na migomo mara nyingi huwa haiwi ghafla sana, inatangazwa kusudi watu wafahamu kama mtu unatafuta utaratibu mwingine, labda kama unakwenda mahali kwenye msiba ama kuna watu walikuwa wanakwenda kufanya visiting days za kuangalia watoto wao mashuleni, vitu ambavyo haviwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo unatafuta kwa hiyo hata wale wanaosimamia hiyo migomo wanatakiwa waseme ratiba zao kusudi zisiweze kuathiri maisha ya kila siku ya watu wengine.
Katika migomo ambayo umesema ni haki ya mtu na ni haki pia ya binadamu, imeanza zamani, umerudi tangu enzi za manabii huko. Tutazame mara baada ya migomo kutokea, ndipo ambapo wale wahusika Wa mgomo ule ama wale waliosababisha kukawepo na mgomo wanapotekeleza lile swala, ni nini ambacho unafikiri kinashindikana wakati wa mazungumzo ya pamoja? Kwa sababu mgomo unatokea baada ya watu kuto kuafikiana, kuzungumza na kuto kufikia mwafaka, watu wanaona waweze kugoma kama silaha. Baada ya kugoma kile kitu kinatekelezwa. Ni ugumu gani unajitokeza katikati hapa na kuweza kukwamisha yote haya mpaka kupelekea athari zote hizi ambazo tumekuwa tunazipata?
Mgomo ni mambo ya sayansi, na wataalamu wa mambo ya migomo wana utaratibu. Kuna management, migomo hii ina management zake na ina utaratibu wake, na conflict zote au misuguano yote ina majawabu yake, na wenyewe wanaita kwa kitaalamu wanasema conflict resolution management. Kwa hiyo inaonekana hawa watu wahusika ambao wanaosimamia katika hizo idara labda za umma au idara za serikali, ama wanakuwa na wao jeuri, ama wanakuwa wanatunisha misuli, ama wanakuwa hawataki kutumia busara. Lakini kama busara inatumika, mazungumzo yanafanyika na kuelewana kuna kuwepo kati ya pande zote mbili, hakuwezi kutokezea msuguano. Lakini inaonekana wataalamu wetu katika maidara ya serikali ama katika mashirika hayo yanayosimamia mambo ya utaratibu wa watu kufanya kazi na haki zao, manake utatizama ukiangalia mfano mgomo huu wa madereva tuchukulie wajuzi, ambao ndio bado moto moto huu, madereva wameambiwa wa renew leseni zao zile baada ya miaka 3, lakini waende tena wakasome miezi 6, na kuna malipo nadhani takriban 500,000 hivi ama 600,000 ambazo wao wamepinga kwa sababu wanaona wao waishasoma.
Naam.
Kama vile mtu umekwenda chuoni umefanya degree yako, umekwenda kufanya kazi, alafu unaambiwa baada ya miaka 2 baada ya miaka 3 urudi tena chuoni ukafanya degree tena, unajua haingii akilini. Lakini sijui waliofanya utaratibu huo wamefanya utaratibu kwa nini wamefanya hivyo? Kwa sababu kuna dhana inasemekana kwamba baadhi ya vyeti vilivyotolewa vilikuwa sio na baadhi ya leseni. Lakini pia serikali kwa nini imefanya hivi? Serikali imefanya hivi kwa sababu kila mwaka tunapoteza Watanzania wasiokuwa na hatia yoyote 4,000. Tanzania imepigana vita na Uganda, tukamfukuza Nduli Idi Amin, tukamfurusha, walikufa watu 400, tulipoteza watu 400. Vita ilipigana takriban mwaka mzima. Lakini leo kila mwaka tunapoteza Watanzania wasiokuwa na hatia 4,000 kwa ulemavu, wengine wanapata ulemavu, hasara nyingi. Na misiba hii unaposema watu 4,000 unaacha wajane, unaacha watoto yatima, unaacha ambao walikuwa watafutiwe maslahi, wasomeshwe wa nini. Hii inajua kwa serikali nayo inapata maumivu. Kwa hiyo inataka kuangalia, sababu Tanzania sisi tunaongoza sana. Ukiangalia kwa mfano kama wanasema India kuna ajali nyingi, lakini India pia idadi ya watu wao na vyombo vyao vya usafiri, Bombay kwa siku zinatoka hizi nini za treni wanasema zaidi ya 100, zaidi ya 200 fleet zinazokwenda katika miji mbalimbali. Sisi hapa treni inatoka moja tu, labda hata wiki nzima unapata treni moja au treni mbili za kwenda huko bara, kama kwenda Kigoma wapi. Kwa hiyo sisi kutokana na idadi yetu ya watu na idadi yetu ya vyombo vya usafiri, kwa mwaka kupoteza watu 4,000 ina maana tunakufa watu wengi sana. Kwa hiyo serikali inashtuka, inaona ichukue hatua, ibane labda mahali fulani, lakini sasa naona pia inachukua hatua za haraka zaidi bila ya kufata kuongea nao. Na hawa madereva wanadai kwamba pia hawana mishahara, wanachukuliwa kama dei waka. Lakini kuna vyombo vya kusimamia mambo ya ajira, kuna vyombo vya kusimamia haki za wafanyakazi, kwa mfano kama mambo ya akiba za wafanyakazi, ama wanasema provident funds, hizi security, social security za watu ambao wanatakiwa mfanyakazi anaajiriwa pahala, analipwa mshahara wake, ana pia kuna mafao yake ya uzeeni. Lakini hawa madereva wamekuwa kama vile deiwaka. Lakini vile vile mimi nishawahi kusafiri na gari kutoka hapa mpaka Bukoba, dereva ni mmoja. Haiwezekani maili kilomita 1000 na dereva mmoja, hamna duniani inaweza kufanyika vitu kama hivi. Kwa hiyo inaonekana pia usimamizi wa masuala mengi, sio kama dereva tu, kwa masuala unasema ya elimu, kwa masuala ya madaktari, kwa masuala ya manesi, sasa hapa wanasema labda wanasema kuna good governance au kuna bad governance, kuna utawala mbaya ama utawala mzuri. Kwa hiyo hapa kuna kitu zaidi katika haya mambo, zaidi yapo katika usimamizi, na usimamizi huu upo katika mambo ya utawala.